الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ: ومما جاء في الكتاب مما يتعلق بالذود عن الحوض ما يلي. Asema Sheikh Al-Abbad hafidhahullahu ta'ala, na katika yaliyokuja katika kitabu, katika mambo yanayohusiana na kuzuiwa baadhi ya watu kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yali: as-sabi' ay min wujuhi raddi alayhi fi inkarihi adalata as-sahaba, katika njia za kumrudi huyu An-Nashashibi Hasan ibn Farhan al-Maliki. Huyu ni Hasan ibn Farhan al-Maliki ambaye amekwenda katika mrengo wa Rafidha na kuwachukia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Katika njia za kumrudi katika kupinga kwake uadilifu wa masahaba, huyu Hasan al-Maliki. Qawluhu safha 63: wa min al-ahadith fi adh-dhamm al-'am قول النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث الحوض في ذهاب أفواج من أصحابه إلى النار. Katika hadithi zinazoelezea kashfa am ni maneno ya Mtume SAW sallam katika hadithi za birika yake, fi dhahabi afwajin min ashabihi ila an-nar, katika kupelekwa na kwenda kundi la masahaba wake motoni. Fayaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabi ashabi, Mtume atasema masahaba wangu masahaba wangu. Fayuqalu, ataambiwa la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui walioyazusha baada yako. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa fi ba'd alfadhihi fi al-Bukhari fala ara yanju minkum illa mithla hamalin na'am, sidhani atake, yani watakaookoka katika nyinyi isipokuwa mfano wa ngamia waliopotea, yani wachache tu, ngamia waliopotea ni wachache. Fala ara yanju minkum illa mithlu hamalin na'am, sionelei sidhani kuokoka katika nyinyi na adhabu ya moto isipokuwa mfano wa ngamia waliopotea. Qala fayati almuaridhu lithanai al'am bihadha adh-dhammi al'am wa yaqul kayfa taj'aluna lis-sahabati miza وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا ينجو منه إلا القليل وأن البقية يؤخذون إلى النار. Anakuja muaridhu huyu Hasan al-Maliki na kusema hivi, anakuja na thana sifa am bihadha dhammi al-am, kwa kashfa hii inayoenea, na anasema kwamba vipi mtawajalia masahaba daraja fulani wakati Mtume sallam ameelezea kwamba hawataokoka na adhabu katika hao isipokuwa wachache tu, wa anna albaqiyata yukhadhuna ila an-nar, na kwamba waliobakia wote hao masahaba wanapelekwa motoni. Waqala an hadha alhadithi aidan, pia akaelezea Hasan Maliki kuhusu hadithi hii safa 64, kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu la yanju min ashabihi yawm al-qiyama illa al-qalil mithla hamalin na'am, kwamba Mtume amesema kwamba hawataokoka katika masahaba wake na moto siku ya Kiyama isipokuwa wachache, mfano wa ngamia hao waliopotea, kama thabata fi sahihi al-Bukhari kitab ar-Riqaq. Yaqulu Sheikh al-Abbad hafidhahullah, wa yujabu anhu, anajibiwa huyo Hasan al-Maliki bi anna lafdha al-hadithi fi sahih al-Bukhari Fi kitabi Riqaq namba 6587 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، لفظ الحديث katika Sahih al-Bukhari ni hili، qala baina ana naimun fa idha zumra, wakati mimi nimelala mara kundi la watu, hatta idha araftuhum, mpaka nilipowajua, kharaja rajulun min baini wa bainahum, akatokeza mtu mmoja baina yangu na baina yao, faqala halumma, akasema njooni. Faqultu aina, nikasema wapi? Qala ila nnari wallah, njooni motoni na hapa kwa Allah. Qultu wama sha'nuhum, nini jambo lao hao unaowaita kwenda motoni? Qala innahum irtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara, akasema hawa wamertadi baada yako wakarudi nyuma ya migongo yao, wakarudi nyuma. Hawa ambao wanapelekwa motoni, irtaddu ba'daka, walitoka katika Uislamu baada yako, ala adbarihimul qahqara, wakarudi nyuma. Thumma idha dhumra, kisha mara kundi jingine, hatta idha araftuhum, mpaka nilipowajua, kharaja rajulun min baini wa bainahum, akatoka mtu mmoja baina yangu na baina yao, faqala halumma, akasema njooni. Qultu aina, nikamwambia wapi? Qala ila nnari wallah, njooni motoni na hapa kwa Allah. Qultu ma sha'nuhum, nini hali yao hao unaowaita motoni? Qala innahum irtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara, wao walitoka katika Uislamu baada yako wakarudi nyuma. Fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamalin na'am, sidhani kwamba atasalimika katika hao isipokuwa mfano wa ngamia waliopotea, yani wachache tu. Qala al-Hafidh fi sharhihi qawluhu baina ana naimun kadha bin-nun lil-akthar, imekuja riwaya hii kwa nuni katika wengi katika maulama. Walilkashmihini qaimun bilqaf, baina ana qaimun, wakati mimi nimesimama. Wa huwa auja, hii ina mwelekeo zaidi hii ya qaf, qaimun. Walmuradu bihi qiyamuhu ala alhawdhi yawm alqiyama, muradi wa kalima hili ni kusimama kwake Mtume SAW sallam juu ya birika yake siku ya Kiyama. Baina mimi nimesimama katika hiyo birika. Watawajjuhu alula biannahu raa fil manami fi dunya ma sayaqau lahu fil akhirah. Ile njia ile lafdhi la mwanzo naimun, asema ni kwamba aliota usingizini hapa duniani yatakayotokea huko akhira. Kwa hii riwaya ya pili ya qaimun, asema hii ina mwelekeo zaidi kuliko ile riwaya ya baina ana naimun, kwamba aliota usingizini. Waqala aidan qawluhu alhafidh qawluhu fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamalin na'am, sidhani kwamba ataokoka na moto katika hao isipokuwa mfano wa ngamia waliopotea, yani min haulai alladhina danau min alhaudhi, katika hawa ambao wamekurubia kufika katika birika ya Mtume, wakadu yaridunahu, wakakurubia kunywa, fasuddu anhu, wakazuiliwa kunywa. Ndio hawa fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamalin na'am, sidhani kwamba wataokoka na kusalimika na moto isipokuwa mfano wa hamali naam, ngamia waliopotea, yani wachache tu ndio watakaosalimika. Waqala aidan walmaana annahu la yariduhu minhum illa alqalil, hakuna watakaokunywa katika hao masahaba isipokuwa wachache tu. Lianna alhamala fil ibli qalilun binisbati lighairihi, sababu hao waliopotea katika ngamia ni wachache kulingana na wengine ambao hawajapotea kwa yule mwenyewe. Qala wal-lafdhu alladhi warada fi alhadith fala urahu yakhlusu minhum illa mithlu hamalin na'am, lafdhi lilokuja katika hadithi ni kwamba sidhani kwamba yakhlusu minhum, atasalimika katika hao, isipokuwa mfano wa ngamia hao waliopotea. Ay min az-zumratayn almadhkuratayn fi alhadith, katika yale makundi mawili yaliyotajwa katika hadithi, makundi mawili ya watu yaliyotajwa katika hadithi, watasalimika wachache tu. Qala al-Hafidh wa huwa la yadullu ala anna alladhina uridhu alayhi hatani zumratani faqat. Hii haifahamishi kwamba hao waliodhihirishwa hapo ni makundi haya mawili tu. Walmaliki awrada lafdh alhadith ala lafdhin khati'in lam yarid fi alhadith. Hu Hasan Maliki ameleta katika lafdhi la hadithi kwa lafdhi lenye makosa ambalo halikuja katika hadithi. Wa binaan alayhi hakama ala sahaba hukman amman khati'a. Kwa kuzingatia hayo, huyu Hasan al-Maliki amewahukumu masahaba hukumu yenye kuenea ya makosa. Faqala fihi wa fi ba'd alfadhihi fi al-Bukhari fala ura yanju minhum illa mithlu hamali na'am. Katika baadhi ya alfadhi zake katika Bukhari, sidhani kwamba atasalimika katika nyinyi isipokuwa mfano wa hao ngamia waliopotea. Fajaa bilafdhi minkum ala alkhitab badala minhum. Huyu Hasan al-Maliki akaja akaleta lafdhi illa minkum kwa khitab, kwa kuwaambia badali ya minhum. Kwa hiyo ameleta hukumu ya kimakosa. Wa binaan alayhi, na kuzingatia hivyo, qala kaifa taj'aluna lis-sahaba mizatan waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu yanju minhum la yanju minhum illa al-qalil. Vipi nyinyi mwawapa masahaba sifa fulani, daraja fulani, wakati Mtume sallam ameelezea kwamba hawatasalimika isipokuwa wachache tu. Wa anna albaqiyata yu'khadhuna ila an-nar, na kwamba waliobakia wote watapelekwa motoni. Waqala, akasema kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu la yanju min ashabihi yawm al-qiyama illa al-qalil. Akasema hivyo huyu Hasan al-Maliki kama alivyoelezea Mtume sallam kwamba hawatasalimika katika masahaba wake siku ya Kiyama isipokuwa wachache, mithla hamali na'am, mfano wa ngamia waliopotea, kama thabata fi sahihi al-Bukhari kitab ar-Riqaq. Wa hadha kadhib, Sheikh Al-Abbas, wa hadha kadhibun ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hii ni urongo anamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu lam yukhbir anna ashabahu lam yanju minhum illa alqalil, Mtume hajaelezea, hajasema kwamba masahaba wake hawatasalimika katika hao isipokuwa wachache. Walaalla hadha alladhi waqa'a min almaliki hasala khata'an la amdan, pengine hili lilotokea kwa huo Hasan al-Maliki limetokea kimakosa, si kwa makusudio yake. Kwa Mtume hajasema hivyo. Wa amma ma jaa fi baadhi alahadith, ama yaliyokuja katika baadhi ya hadithi, min annahu yudhadu an hawdhihi unasun min ashabihi wa annahu yaqulu ashabi wa fi baadhi alalfadh usaihabi. Ama iliyokuja katika baadhi ya hadithi kwamba watazuiliwa katika birika yake watu katika masahaba wake, na kwamba yeye Mtume atasema ashabi, katika baadhi ya alfadh usaihabi. Fayuqalu, ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui waliozusha baada yako. Fahuwa mahmulun ala alqilla allati irtaddat minhum ba'da wafati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kauli hii inachukuliwa kwa wale wachache ambao walitoka katika Uislamu katika masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakutilu fi riddatihim, wakauawa kwa sababu ya kutoka kwao katika dini, ala aidi aljuyush almudaffara allati ba'athaha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, waliuawa kupitia mikono ya majeshi ambayo aliyatuma Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kupigana na hawa murtaddin.
Waliotoka katika Uislamu baada ya kufa Mtume SAW sallam, na walikuwa ni wachache. Wa aqul, Sheikh Al-Albani nasema idha kana masiru akthari ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila an-nar wa annahu la yanju minhum illa al-qalil mithla hamal an-na'am biza'mi hadha az-za'im, falaita shi'ri ma huwa al-masir alladhi yufakkiru bihi al-maliki linafsihi. Ikiwa mwisho wa masahaba wengi wa Mtume sallam mwisho wao ni kupelekwa motoni, na kwamba hawatasalimika katika hao isipokuwa wachache, mfano wa hao ngamia waliopotea, kwa madai ya huyu mwenye kudai ambaye ni Hasan al-Maliki, kwa madai yake. Falaita shi'ri ma huwa al-masiru alladhi yufakkiru bihi al-Maliki li nafsihi, nini marejeo na hatma ya huyu anayefikiria hilo ambaye ni al-Maliki mwenyewe, Hasan al-Maliki mwenyewe, yeye naye masiri yake, marejeo yake ni wapi? Ikiwa masahaba wa Mtume anasema kwamba wengi watakuwa marejeo yake ni motoni, je yeye? Nasalullah salama wal afia wa na'udhu billahi min al-khudlan. Qala Sheikh, bal inna as-suhbata ash-shar'iyya biza'mi al-Maliki lam tahsul illa lilmuhajirin wal ansar qabla sulhi al-Hudaybiyah. Usahaba wa kisheria kwa madai ya huu Hasan al-Maliki ni kwamba haupatikani isipokuwa, haukupatikana isipokuwa kwa muhajirin na ansar kabla ya sulhi al-Hudaybiyah, wa man ba'dahum laysu min as-sahaba bizamihi, na walio baada yao si masahaba kwa madai ya huyu Hasan al-Maliki. Kwa madai yake waliosilimu baada ya sulhi al-Hudaybiyah sio masahaba. Wa ala hadha fa inna qawlahu innahu la yanju min as-sahaba illa al-qalil mithla hamal an-na'am, maneno yake kwamba hatasalimika katika masahaba isipokuwa wachache mfano wa hao ngamia waliopotea. Wa anna albaqiyata yu'khadhuna ila an-nar, na kwamba waliobakia wote watapelekwa motoni. Yakunu almuradu bihi as-sahaba alladhina kanu qabla al-Hudaybiyah, itakuwa makusudio yake ni wale masahaba waliokuwa kabla ya sulh al-Hudaybiyah. Fa idha kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhina hum khairu hadhihi al-umma la yaslamuna minan nar, faman alladhi yaslamu minha? Ikiwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ambao ndio bora ya watu wa ummati huu baada ya mtume, ikiwa hawa hawatasalimika na moto, nani atakayesalimika na moto? Masahaba waliosifiwa na Allah katika Qur'ani, wakasifiwa na mtume, halafu huu Hasan al-Malik sema hawa hawatasalimika na moto, nani basi atakayesalimika na moto kama si hawa waliopigana jihadi bega kwa bega na mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitolea muhanga kwa mali zao na nafsi zao? Nani atakayesalimika na moto? Bal inna alyahuda wan nasara lam yaqulu fi ashabi Musa wa Isa mithla hadhihi almaqalati alqabiha, bali mayahudi na manasara hawajasema kwa wafuasi wa Nabii Musa na Isa alayhi assalam kama maneno haya machafu aliyoyasema huyu Hasanul Maliki. Hakuna Myahudi aliyesema kwamba wafuasi wa Nabii Musa watakwenda motoni. Hakuna Mkristo aliyesema kwamba wafuasi wa Nabii Isa wanakwenda motoni. Huyu Hasan al-Maliki anasubutu na kuwa na jura ya kusema kwamba eti masahaba wa mtume wenda motoni. Qala Sheikh, wa hadha yubayinu lana muntaha su alladhi waqa fihi al-Maliki. Hii inatubainishia mwisho mbaya aliyoingia huyu Hasan al-Maliki. Wa inna man yasma'u au yattali'u ala kalamihi fi sahaba yattahimuhu fi aqlihi, na kwamba anayesikia au anayeona maneno yake huyu dhidi ya masahaba kwa masahaba atamtuhumu akili yake kwamba huyu labda ana wazimu huyu Hasanul Maliki. Au yastadillu bihi ala muntaha khubthihi wa hiqdihi ala khairi hadhihi al-umma, Au atamtolea dalili mwisho wa ubaya wake na chuki zake kwa bora ya ummati huu masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, la siyama za'mahu anna al-Abbas ibn Abd al-Muttalib wa ibnahu Abdullah radhiyallahu anhuma laysa min as-sahaba. Hasa hasa madai yake huu Hasan al-Maliki kwamba eti al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma si masahaba. Haya madai haya ndio yanafahamisha zaidi kwamba huyu alikuwa na wazimu huyu. Wazamahu anna akthara as-sahaba illa qalilan minhum mithla hamali an-na'am yu'khadhuna ila an-nar. Pia hasa hasa madai yake kwamba masahaba wengi isipokuwa wachache katika hao mfano wa ngamia waliopotea wote wanakwenda motoni masahaba hao. Huwa alikuwa na wazimu huyu, au vuta bangi kama wanavyosema ndugu yetu Abul Khattab, bangi za Kisumu. Nasema hivyo. Wa aidan idha kana aktharu as-sahaba illa qalilan minhum yu'khadhuna ila an-nar fi za'mi hadha az-za'im ma anna al-kitaba was-sunnata lam tasil ila hadhihi al-umma illa an tariqi as-sahaba. Pia ikiwa masahaba wengi isipokuwa wachache tu katika wao watakwenda motoni, masahaba wengi watakwenda motoni isipokuwa wachache, kwa madai ya huyu Hasan al-Maliki, pamoja na kwamba Qur'ani na hadithi lam tasil ila hadhihi al-umma, hazijawafikia ummati huu illa an tariqi sahaba, isipokuwa kupitia njia ya masahaba. Isingefika Qur'ani na hadithi isipokuwa kupitia njia ya masahaba, liannahumul wasita baina an-nasi wa baina ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hao masahaba ndio wasita baina ya watu na baina ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ayu haqqin wa huda yakunu biaidi almuslimin, kwa hiyo kuna haki gani na mwongozo unakuwa katika mikono ya Waislamu? Fa innal qadha fi an-naqili qadhun fil manqul. Fa innal qadha fi an-naqil, yani kashfa kwa mwenye kunukuu ni kashfa pia kwa huyo aliyenukuliwa. Hawa wanawakashifu Waislamu wote, si wanawakashifu masahaba peke yao, bali hawa Waislamu nao walioletewa Qur'ani na Sunna na masahaba pia wanawakashifu na kuwatukana. Fa innal qadha fi an-naqili qadhun fil manqul, wanatukana mpaka Qur'ani na Sunna, ndio qadha fi an-naqil. An-naqil ndio hao masahaba, al-manqul ndio hicho kitabu na Sunna. Kwa hiyo kashfa kwa huyu mwenye kunukuu pia ni kashfa kwa kenye kunukuliwa ambacho ni Qur'ani na Sunna. Qala Abu Zur'a ar-Razi al-mutawaffa sanata 64 ba'da al-200 min al-hijra rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Ukimwona mtu anampunguzia cheo yoyote katika masahaba wa Mtume sallam na kumkashifu, jua kwamba huyo ni zindiq, ni mnafiki. Idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Ukimwona mtu anamkashifu yoyote katika masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba huyo ni zindiq, ni mnafiki. Wadhalik anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam indana haqqun, na hilo ni kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwetu ni haki, wal qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki, wa inna ma adda ilaina hadha alqur'ana was-sunan ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wametuletea na kutufikishia hii Qur'ani na hadithi masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ndio wasita baina ya mtume na sisi, ndio waliotuletea Qur'ani na hadithi. Wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba wassunna, isipokuwa hawa wanakusudia kujeruhi mashuhudi wetu ambao ni hawa masahaba, wanakusudia kuwajeruhi na kuwakashifu shuhudana, hawa mashahidi wetu, liyubtilu alkitaba wassunna, Ili wabatilishe Qur'ani na hadithi. Ndio ile fa innal qadha fi naqil qadhun fil manqul, kwa wanajeruhi mpaka Qur'ani na Sunna. Waljarhu bihim aula, kuwajeruhi na kuwakashifu hao ni aula. Wa hum zanadiqa, na hawa ni wanafiki. Alkifaya lilkhatib al-Baghdadi safha 49. Qala wasaakshifu, wa Sheikh al-Abbad hafidhahullah, wasaakshifu abatilahu al-ukhra allati ishtamala alaiha kitabuhu qiraa fi kutubi al-aqaid, nitavumbua na kudhihirisha batili zake nyingine ambazo kimekusanya kitabu chake Qiraa fi kutubi al-aqaid, wa adhadhuha, na nitabatilisha shubha zake hizo insha Allahu taala fi kitabi al-intisaru li ahli sunna wal hadith fi raddi abatili Hasan al-Maliki. Sheikh Al-Abadi ametunga risala hii kwa kumrudi huyu Hasan al-Maliki na hii chuki zake dhidi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Masahaba wameshasifiwa na Allah, masahaba wameshaahidiwa, wameahidiwa na Allah radhi zake na pepo zake. Kwa hiyo la yadhurru sahab nabhul kilab. Hamjafahamu eh? La yadhurru sahab nabhul kilab, kwani wale mbwa vile wakibweka na sauti zao mbingu zapata madhara yote. La yadhurru sahab nabhul kilab. Kwa hiyo maneno yake haya hayana maana yoyote. Huyu Hasanul Maliki, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameshasifiwa na Allah, wakaahidiwa pepo na Allah, wote wanakwenda peponi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na aya za Qur'ani zilivyokuja nyingi tu za kuahidi pepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu wa anna al-imana qawlun bil lisan wa ikhlasun bil qalb wa amalun bil jawarih yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Asema Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, imani ni kusema kwa ulimi, wa ikhlasun bil qalbi, na ikhlasi kwa moyo, wa amalun bil jawarih, na amal, kufanya amal kwa viungo. Yazidu bi ziyadati al-a'mal, imani inazidi kwa ziada ya amal, wa yanqusu binaqsiha, na imani inapungua kwa upungufu wa amal. Fayakunu fiha an-naqsu wa biha ziyada, wa inakuwa kuna ziada, katika ziada hiyo kuna naqsu na kuna ziada. Fayakunu fiha fil a'mal, fayakunu fiha an-naqsu, inapatikana katika amal upungufu, wa biha ziada, na hupatikana katika amal ziada. Na kile inapopungua amal zinapopungua, taa inapopungua, ndipo imani inapopungua, na kila taa inapozidi ndipo imani inapozidi. Qala wala yakmulu qawlu al-imani illa bil amal, hayakamiliki maneno ya imani isipokuwa kwa vitendo, amal, amalu salih ndizo zinaonesha ukamilifu wa imani ya mtu. Wala yakmulu qawlu al-imani illa bil amal, hayatakamilika maneno ya imani isipokuwa kwa kufanya amali njema. Wala qawlun wa amalun illa biniya, wala hayakamiliki hayo maneno na amali njema isipokuwa kwa nia, ikhlas. Wala qawlun wa amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunna, wala hayatakamilika maneno na amali njema na hiyo ikhlas isipokuwa kwa kuwafik sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu la yakfuru ahadun bidhanbin min ahli alqibla, na kwamba hawi kafiri yoyote kwa kufanya dhambi katika Waislamu. Katika Waislamu, Muislamu akifanya dhambi hawi kafiri kwa dhambi hiyo. Wa annahu la yakfuru ahadun bidhanbin min ahli alqibla, ni kwamba hakufuru yoyote katika Waislamu kwa kufanya dhambi. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, al-iman inda ahli sunnah wal jamaa yata'allafu min i'tiqadin bil qalbi wa qawlin bil lisan wa amalin bil jawarih. Imani kwa ahli sunna wal jamaa inapatikana kwa kuitakidi moyoni Na kusema kwa ulimi na kufanya amali njema kwa viungo. Al-imanu yataallafu min i'tiqadin bilqalbi wa qawlin billisan wa amalin biljawarih. Fahadhihi al-umuru thalatha dakhilatun indahum fi musamma al-iman. Mambo haya matatu yanaingia kwao kwa ahli sunna katika jina la iman. Mambo haya matatu, i'tiqadun bilqalbi wa qawlun billisan wa amalun biljawarih, yote hii ni iman. Yote hayo yanaingia katika imani. Imani ni kuitakidi moyoni na kusema kwa ulimi na kufanya amali njema kwa viungo. Yote hii inaingia katika jina la imani. Qala Allahu azza wa jalla, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wakisomewa aya zake, zadatuhum imana, huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake wanategemea. Alladhina yuqimuna salata, waumini ni wale ambao pia wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tulivyo waruzuku wanatoa baadhi yao. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kwa haki. Lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja kubwa kwa Mola wao. Wa maghfiratun, na wana maghfira msamaha. Wa rizqun karim, na riziki nzuri. Qala Sheikh Al-Abbad, fa fi hadhihi al-ayati dukhulu a'mali al-qulub wa a'mali al-jawarih fi al-iman. Katika aya hizi kuna kuingia amali za nyoyoni na amali za viungo, zote zinaingia katika imani. Si kwamba amali ziko nje ya imani. Amali za moyoni, ibada za moyoni, imani. Ibada za moyoni ni katika imani, ibada zinazofanywa na viungo pia ni katika imani. Warawa Muslimun fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'un au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ni sehemu 70 au zaidi ya sehemu 60. Fa afdaluha, bora yake, qawlu la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, daraja ya chini ya imani ni kuondosha uchafu katika njia. Wal haya'u shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika imani. Qala Sheikh, faqad dalla al-hadithu ala anna ma yaqumu bilqalbi wal-lisani wal-jawarih min al-iman. Hadithi inafahamisha kwamba mambo yanayofanywa na moyoni, mambo yaliyo moyoni, itikadi ya moyoni na ulimi na kusema kwa ulimi na amali za viungo, yote ni katika imani. Wa amma ma jaa fi al-Quran min ayatin kathira fiha atfu al-amali as-salih ala al-iman, ama zilizokuja katika Qur'ani aya nyingi zinakuhutufisha amali njema juu ya imani. Allah akitaja iman halafu asema na amali njema, ndio atfu al-amali salih ala al-iman, kama fi qawli Allah azza wa jalla, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Hapa wa amilu ni atfun ala al-iman. Wa qawlihi innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya, kadhalika atafa al-amal as-salih ala al-iman. Wa qawlihi innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Qala ash-shaykh, fala yadullu al-'atfu ala adami dukhuli al-a'mali fi musamma al-iman. Hii atfu haifahamishi kutoingia hizi amali njema katika jina la iman, haifahamishi hivyo. Bal huwa min atfi al-khas ala al-'am, bali hiyo ni katika atfu al-khas ala al-'am. Al-'am ndio hiyo iman, al-khas ndio amalu salih. Kwa hiyo ikitajwa al-iman inaingia amalu salih. Kwa nini kataja waamilu? Ni khas ala al-am, kaatufisha khas ala al-am. Khas ndio hiyo kutaja waamilu salihat, am ndio hiyo iman. Kwa hiyo akitaja iman inaingia hii amalu salih, Lakini kutokana na utukufu wake atafa al-khassa ala al-am, wadhalika anna at-tafawuta baina an-nasi fil iman yakunu ghaliban litafawutihim fil a'mal. Asemana hilo kwa sababu tofauti baina ya watu katika imani inakuwa ndiyo sana kwa sababu ya tofauti zao katika amali. Si sawa amali njema kwa kila mtu, Waislamu wote wako sawa kwa amali? Hapana, kuna tofauti kiamal na pia kuna tofauti katika iman kulingana na tofauti zao za amali njema. Wa fil aqwali aidan, pia maneno hivyo hivyo, lianna alqawla amalu lisan, sababu maneno ni amal, ni ibada ya ulimi. Bal innahum yatafawatun fima yaqumu biqulubihim, bali pia Waislamu wanatofautiana katika zile ibada za nyoyoni, nyoyo zao pia kuna tofauti. Qala al-Hafidh fi al-Fath naqlan 'an an-Nawawi wal-Adhhar al-Mukhtar anna at-tasdiq yazidu wa yanqusu bikathrati an-nadhari wa wuduhi al-adilla. Kauli aliyodhahiri zaidi iliyokhtariwa ni kwamba tasdiq, ili kuamini, inazidi na kupungua kwa wingi wa an-nadhar, kufikiria, na uwazi wa dalili. Walihadha kana imanu siddiqi aqwa min imani ghairihi, na kwa hiyo ndio imekuwa imani ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ina nguvu sana kuliko imani ya mwingine yoyote katika Waislamu. Bihaithu la ya'tarihi shubha, kwa namna ya kwamba haiingiliwi na shubha yoyote imani ya Abu Bakr as-Siddiq. Wayuayiduhu, na hutilia nguvu hilo, anna kulla ahadin ya'lamu anna ma fi qalbihi yatafadhal, kila mmoja anajua kwamba iliyo katika moyo wake yanazidiana. Hatta innahu yakunu fi ba'd al-ahyan al-iman a'zamu yaqinan wa ikhlasan wa tawakkulan minhu fi ba'dhiha, mpaka inakuwa katika baadhi ya nyakati imani inakuwa na yakini kubwa zaidi na ikhlas na tawakkul minhu fi baadhiha, katika baadhi yake. Kila mmoja anajua mwenzake yule ana imani zaidi kuliko yeye, amali zake njema ni nyingi zaidi kuliko yeye. Kila mmoja anajijua hali yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Wakadhalika at-tasdiq wal ma'rifa bihasabi dhuhuri albarahini wa kathratiha, na vile vile tasdiq, kuamini na kusaddiq na kujua kulingana na kudhihiri dalili na wingi wa dalili hizo. Kwa hiyo imani inatofautiana kwa sababu ya tofauti za amali njema. Hatuko sawa kiamali njema, na ndiyo maana hatuko sawa katika imani. Kwa al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Hii ni itikadi ya Ahli-Sunnah wal Jamaa, kinyume cha Murji'a na wengineo katika Muattila. Namalizia darsa hii kwa kuelezea masikitiko yetu nahnu salafiyin kwa kuondokewa na mwanachuoni mkubwa Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu fi ad-daws al-a'la fi jannatihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahali pema katika firdausi yake kutokana na imani yake na kutokana na kazi yake kubwa aliyoifanya kwa sababu ya Uislamu na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri anasema kanu yaqulun mautul alimi thulma, mautul alim thulmatun fil islam la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan-nahar. Kifo cha mwanawachuoni ni pengo katika Uislamu. Mautul alim thulmatun fil islam, kifo cha mwanawachuoni ni pengo katika Uislamu, hakuna kitu chochote kitakaloziba pengo hilo. Makhtalafa al-layl wan-nahar, muda wa kupishana usiku na mchana. Kwa hiyo kwa kweli ni pengo kubwa kuondokewa na mwanachuoni huyu Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Nakumbuka mara ya kwanza kumuona Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala nilikuwa mwaka wa pili thanawi kule Madina.
Mwaka 88 kama sikosei, mwaka 87 au 88. Ushazaliwa hapo Yasin? Alikuja Mahad Thanawi, ikawa hakuna mwalimu, akaingia yeye akatufundisha hadithi ya Talq ibn Ali al-Yamami al-Hanafi, akatufundisha hadithi hii. Ndio mwanzo wa kujua masala haya ya ikhtilaf ya kushika mtu tupu yake. Hadithi ya Talq ibn Ali al-Yamani inasema, jaa rajulun faqal masastu dhakari, au qala massa ar-rajulu dhakarahu fi salah alayhi wudhu'un. Mtu akishika dhakari yake katika sala, je, lazima akatawadhe? Mtume akamwambia la, innama huwa bud'atun minka. Mtume akamwambia hiyo kushika dhakar ni sehemu katika wewe, ni sehemu ya kiungo katika wewe, kama kushika mkono tu na mguu. Akatufundisha hadithi hii, akaelezea ikhtilafu ya maulama na hadithi ile ya Busi inayosema kwamba man massa dhakarahu falyatawalla. Akaelezea akasema kwamba yeye arajihisha hadithi hii ya Talq ibn Ali kwamba mtu kushika dhakari yake haichanguzi udhu. Na ndio nikaona kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen kwamba akafanya jamii baina ya hadithi mbili kwamba mtu akishika dhakari yake kwa matamanio, hapa udhu utachanguka, lakini akishika tu si kwa matamanio, udhu hauchanguki. Innama huwa bud'atun minka, ni sehemu tu ya viungo vyako. Ikiwa umeshika dhakar bila matamanio, ni kwamba udhu hauchanguki, lakini kuishika kwa matamanio udhu unachanguka. Hapa ndio mwanzo nilipomwona Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah nilipokuwa katika mwaka wa pili kule Thanawi Jamia Islamia mwaka 87. Yasin alikuwa hajazaliwa hapo. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke katika Firdaus Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.